Kuchochea wimbi la uamsho, sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza nilifundisha unapokuwa umelala, kila kitu maishani mwako kinalala. Kila kitu kinateleza mikononi mwa mtu ambaye amesinzia. Unaposinzia kiroho, huwezi kuwa na control, umiliki kwa njia ya mikono yako. Wanafunzi watatu wa Yesu Kristo walienda na Yesu Kristo kwenye mlima wa mabadiliko, mlima wa maombi. Katikati ya mlima wa mabadiliko walikuwa wakisinzia, na Biblia inasema Yesu akaanza kugeuka mavazi na sura. Walikuwa katikati ya uamsho, wao walikuwa wamelala kiroho. Kuna watu wameanza kuamka kiroho, hajawahi kufunga, kwa mara ya kwanza ameamua kufunga. Wiki haijaisha, leo anarudi na ushuhuda. Na kuna watu humu ndani mmekuwa mkitafuta kazi kwa muda mrefu, mpaka leo, mpaka leo. Esau alipoteza hatima yake kupitia chakula. Kupitia nini? Chakula. Kama huwezi kufunga ingawa siku 21, kuwa tayari kufungwa mwaka mzima. Wale wanaofunga siku 21 huwa wanakuwa huru siku 365 na robo. Unapofunga mwili wako unakonda, lakini roho yako inanenepa. Hakuna kamba unaponenepa inaweza ikakuzuia. Unapoanza kunenepa, kamba zinafanya nini? Zinakatika. Ezekiel 37. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Huyu ni nabii Ezekiel. Kachukuliwa na Bwana katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akawaonyesha kusanyiko kama hili. Alivyoangalia ile kusanyiko, akaona halijajaa watu, bali limejaa mifupa. Mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Licha ya kuwa tu ni mifupa, hiyo mifupa ilikuwa ni mikavu. Mstari wa tatu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wewe wajua. Je, mifupa hii, je, ukavu huu, ukame huu, tatizo hili linaweza kuondoka? Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kila aina ya ukavu maishani mwako, asubuhi ya leo utasikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Ukavu wa kiroho, ukavu katika ndoa, ukavu katika biashara, ukavu katika afya, aina yoyote ya ukame maishani mwako, leo hii kuna unabii unakuja kupitia neno hilo la kinabii. Ukame huo unakwenda kuondolewa katika jina la Yesu. Bwana Mungu akaniambia, mifupa hii maneno haya, aiambie maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Tazama nitatia pumzi nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenziwe. Kwanza ilikuwa ni mikavu, namba mbili ilikuwa imefanya nini? Imesambaratika. Lakini neno la kinabii ikaanza kusogeza ile mifupa kwa Mfupa. Si vizuri mwanadamu awe peke yake, nitamfanyia wa kufanana naye. Kuna neno la kinabii ambalo linakuja. Wamekuwa wakija kenge. Sasa naona Mungu akileta kondoo katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji mke aina ya kondoo, unahitaji mme aina ya nini? Ya kondoo, sio mbuzi. Mbuzi ni mnyama wa nyumbani lakini hafugiki. Mbuzi ni mnyama wa nyumbani, ana ngewe nyingi. Kuna wadada, kuna wakaka aina ya mbuzi. They are very stubborn, ni wagumu. Huwezi ukatembea nao kwenye mahusiano. Mbuzi na kondoo hata siku moja, hata kiwango siku moja hawawezi kukaa pamoja. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshtuko mkuu, tazama tetemeko, mfupa na mfupa vikagana. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwa pumzi ndani yake. Walikuwa hawana sura. Ukiwaangalia wamechakaa. Ukiwaangalia biashara zao hazina sura, hazivutii. Lakini baada ya neno la kinabii kukaanza kuwa na muungamaniko, alafu vitu vikaanza kuja mahali pake, wakaanza kuwa na shepu. Mungu anakupa umbo katika jina la Yesu Kristo. Nilikutana na binti mmoja mwezi mmoja uliopita. Nilipomwangalia akaniambia, dada, naona umauti kwako, naona umauti, naona umauti. Ndio baba. Mwanangu, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, fanya nne, fanya tano. Nitakutumia namba 1, namba 2, namba 3. Leo amekuja asubuhi anavutia. Anakuja leo asubuhi anavutia. Sura ya umauti imepotea. Kazini wanamshangaa mabadiliko ya mwezi mmoja. What are you telling me? Mungu anakupa umbo, anakupa shepu katika jina la Yesu. Sikiliza, sio masponji mnayoweka kwenye vifua na sio masponji. Sio masponji. Wanaume hawatafuti sponji. Hao ni makahaba, wazinzi. Mwanaume halisi anatafuta moyo. Moyo, moyo, moyo. Anasema kutoka kitabu cha Wapetro wa kwanza sura ya 3, mwanamke, kujipamba kwako kusio kwenye nywele na lipstick. Kujipamba kwako kuwe ni moyo, tabia. Tabia. Tabia ya watu wengi ni kwa ajili ya uzinzi, sio ndoa. Pastor anashangaa, huyu mwanaume tulikuwa tumeenda vizuri, ilivyofika tu wiki moja karuka nje ya boti kaoa mwingine. Ilikuwa ni uzinzi. Umbo lako lilivutia, tabia yako ikamfukuza. Umbo lako lilimvutia. Mwanaume yoyote anayekuoa kwa kuambia wewe ni mzuri na kupenda, yani nikikuona hivi na msisimko, kimbia. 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 Majira ambapo mwili utaanza kukongoroka, atachomoka. Wanaume wanatafuta tabia, wanatafuta akili, wanatafuta uwezo kwa mwanamke. Wanawake nawaambia, I'm telling you now, ukiona nyumbani mangumi ngumi amezidi, sio sura. Mume wangu mbona amebadilika bwana, zamani kwa upigi mangumi. Anapiga mangumi kwa sababu kuna ujinga kichwani. Enyi wanawake, kaeni kwa hekima na waume zenu. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba. Hujenga nyumba. Mabinti wengi wamejaa pumba kichwani. Pumba. Vijana wengi wanapumba kwenye kichwa. Ndio maana hawezi kuendesha ndoa. Ndoa haiendeshwi na kitambi. Ndoa haiendeshwi na sura, misuli. Ndoa inaendeshwa na hekima. Badala ya kutafuta fedha, tafuta hekima kwanza. Fedha zitavutia mwanamke, upumbavu utamkimbiza. Upumbavu utamkimbiza. Sio shetani anayeharibu ndoa, sio shetani, ni ujinga. Ukiendelea kule chini, ile mifupa mikavu ilikuwa ni wana wa Mungu. Walikuwa wanalia, hawana tumaini katika biashara, hawana tumaini katika uchumi, hawana tumaini la kiroho, hawana tumaini katika ndoa, hawana tumaini katika familia, hawana tumaini kuhusiana na maisha ya kesho.
Mungu akasema tabiri. Alipotabiri pumzi ikawaingia. Pumzi ni nani? Roho Mtakatifu. Wakasimama wakawa jeshi kubwa. Haijalishi unachokipitia, haijalishi hali ya kuchanganyikiwa ambayo ulikuwa nayo, unachohitaji ni uamsho. Unachohitaji ni uamsho. Kila ambaye amekuja hapa asubuhi ya leo ni malighafi kwenye mkono wa Mungu. Chochote ambacho unamwamini Mungu mwaka huu, Mungu anaweza akakupatia katika jina la Yesu. Haijalishi ukame unaopitia, haijalishi shida unazozipitia, kila ukame na kila shida ina siku ya kuexpire. Every challenge in life has its own expiry date. Kila changamoto katika maisha ina siku ya kikomo. Changamoto yoyote ile ambayo umeibeba, iwe ya kiuchumi, iwe ya ndoa, iwe katika kazi, iwe katika biashara, umekuja katika ibada hii, changamoto hiyo leo inakoma katika jina la Yesu Kristo. Kabla hujaja mahali hapa, wanaume walikuwa wanakukimbia, sasa watakukimbilia katika jina la Yesu Kristo. Nasema watakukimbilia. Jamani, hilo ni andiko. Anasema watakuja wanaume 8. Wangapi? Wanaume 8. Wanaume 8. Kuna siku kanisani nikamwambia kuna watu ndani ya muoleki. Amfanyi nini? Wanaume wanakimbia. Lakini baada ya ibada hii leo, wanaume watawakimbilia kiwango ambacho hutaweza kuchagua wakati ya wale kukimbilia nani umkubali. Itakugharimu kuja kwangu nikuonyeshe nani ni mume kati ya hao wanaume. Kulikuwa na kibibi kizee fulani kimechoka, umri umeenda, umri umeenda. Akasema eme, eme. Hajakaa vizuri, wiki inayofuatia watu 4 kwa mpigo. Akiangalia mmoja mfanyakazi mwenzake, wote wafanyakazi Serena, ana fedha, yuko vizuri. Hajakaa vizuri, kuna kijana mwingine wa kanisani wa kiroho sana, hana shilingi. Ni mtafsiri wangu madhabahuni, hana shilingi. Ninampa hela kuja kanisani, ninampa hela kutoka wapi? Kurudi nyumbani, na digrii zake kadhaa. Akaniambia, pastor, wamekuja. Niambie waliokuja ni kina nani? Namba 1 ni bosi wa Serena. Ana hela. Jamaa ana hela na ananipenda. Wa pili ni mwanao wa kiroho kanisani. Ni nini sasa? So baba ulisema kwamba tuje kwa ajili ya ushauri. Nikamwambia mpige chini huyo mwenye hela wa Serena, chukua kijana wangu. Chukua kijana. Ndoa ikafanyika. Wakaanza safari ya nini? Ya ndoa. Sponsor alikuwa ni yule binti. Miezi ya kwanza yeye ndo anayelisha familia. Nimeenda Rwanda juzi. Kijana yule ni super rich. Kuna kampuni ya nje ilikuja, yeye akawa ni mmoja wa wasimamizi. Nilikuwa nikibadilisha magari, leo akanichukua na gari A, kesho akanichukua na gari Z. Era zimemtembelea. Kijana alikuwa amekonda, macho yameingia ndani. Sasa hivi ana kitambi, mashavu yametoka. Ninaona baraka za Mungu mwaka huu zikimiminika maishani mwako katika jina la Yesu Kristo, mpaka zitakuchanganya. Biashara yako ilikuwa inadumaa, unapotoka katika ibada hii, biashara hiyo inakwenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kuleta wateja ambao watakuchanganya katika jina la Yesu. Kuna aina ya baraka ambayo inakuchanganya. Majira ambayo Mungu ananiita kwenye huduma, zilikuja baraka mfumuko. Baraka mfumuko. Mlango wa kwenda Marekani, mlango wa kuwa mkuu wa kitengo, mlango wa mke wangu kuwa ni mkuu wa Kitengo fulani. Kipindi hicho ndio ukimwi umeingia. Hela ziko kwa wale ambao wako kwenye zile miradi, fedha ya kutosha. Kwa hiyo maisha sasa yamekubali, ndoto zetu zote tulikuwa tumwamini Mungu sasa zinatimilika. Tukaanza kuwa na mpango wa kujenga magorofa. Tukaanza kununua. Ndio Mungu ananiambia, Robert, acha PhD, ingia kwenye utumishi. Huyu ni Mungu. Baraka zikaanza kutu. Shukuru Mungu, niliweza kuisikia sauti ya Mungu. Kila hali ya ukame katika maisha yako inaweza ikafufuka. Kila hali ya kukata tamaa inaweza ikabadilika. Mwambie shetani, umenichanganya vya kutosha, umekatisha tamaa vya kutosha. Majira haya ninakwenda kukuchanganya na kukukatisha tamaa. Umekuwa ukifanya kazi kinyume na maisha yangu. Sasa ninaamka. Kuanzia sasa utakuwa chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Mwambie shetani, huu ni mwaka wangu wa kutoka. Sema ndoa yangu inatoka, biashara yangu inatoka, maisha yangu inatoka. Haijalishi hali ya hewa, haijalishi hali ya kiuchumi, haijalishi familia inayotoka. Mungu amesema huu ni mwaka wangu wa uamsho. Kama Lazaro ninatoka kwenye kaburi katika jina la Yesu Kristo. Uamsho ni nini? Uamsho ni hali ya kutoka kwenye umauti. Kuna watu wanatembea wako hai lakini kiroho wamekufa. Ya kwamba mtu anahubiri ni mchungaji, ya kwamba mtu anaimba, ya kwamba mtu anamtumikia Mungu, anakuja kanisani kila siku, haimaanishi kwamba yuko hai. Ya kwamba mke na mume wameshikana mikono wanatembea, haimaanishi ndoa yao iko hai. Kuna tofauti ya kuishi na kuwa hai. Watu wengi ndoa zao zimekufa. Watu wengi kiroho wamekufa. Nitajuaje kwamba wewe kiroho umekufa? Huna tena shauku ya Mungu. Huna tena shauku ya neno. Zamani ulikuwa unaamka usiku kusoma neno, sasa hivi usomi. Na wala hujisikii vibaya. Zamani ulikuwa unaamka usiku kuomba, sasa hivi hata usipoomba, kwanza tena kuomba ni mzigo. Zamani ukikosa ibada unajihukumu, sasa hivi mpaka wakusukume. Zamani ulikuwa na njaa na kiu ya utakatifu. Njaa na kiu ya utakatifu. Sasa hivi usipofanya dhambi unajishangaa. Kuna watu dhambi ni kitu cha kawaida. Kuna watu kiburi ni sehemu ya maisha yao. Asipokuwa na kiburi anajiona hajafanya kazi. Huwezi kuwa na tabia ya kenge ukatamalaki bungeni. Mchukue chipanzi, gorila, msomeshe apate degree 3. Mchukue chipanzi muweke kwenye gari la kisasa. Mchukue chipanzi mvalishe suti. Mchukue chipanzi umpe hela zote za Tanzania. Mchukue huyu chipanzi mpeleke bungeni aende akagombee urais. Nani atamchagua? Kwa nini hawamchagui? Asili, asili, asili. Asili yako ndio imefunga hatima yako. Kuna watu hawaongeleshwi, kuna watu hawaambilishwi, kuna watu hawaonywi. Unapomuonya na maelezo, ukimwelekeza naye anakupa ya kwake. Kuna watu wanajua kila kitu, hawawezi kupokea vitu vipya. In fact waliokoka enzi hizo. Sikiliza, wokovu wa mwaka 1974 haimaanishi kwamba leo hii wewe umekomaa kiroho. Kuna mtu akaokoka miezi miwili iliyopita akawa amekomaa kiroho kuliko wewe. Kwa hiyo wokovu hatuupimi kwa uliokoka lini. Hatupimi wokovu kwa lini uliokoka. Tunapima wokovu kwa namba moja, ufahamu wa neno la Mungu, sio ufahamu wa maandiko. Maandiko huwa, neno huisha. Kuna watu wamejaa maandiko lakini ni mauti wanaotembea. Ni mauti wanaotembea. Kama moyo wako haupigi baada ya Mungu, your heart is not panting after God. Daudi anasema Ninatamani neno lako kuliko ambavyo ninatamani maji ya kunywa. Na tamaa ya neno lako kuliko maji ya kunywa. Heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana atashibishwa. Ukitaka kupima kiwango cha kiroho chako, angalia kiwango cha utoaji. Giving is living. Na Suleiman akampenda Mungu, Suleiman akamtolea. Kiwango cha mapenzi na Mungu kinapimwa na kiwango cha utoaji. Huwezi kuwa umekunja ngumi hivi unasema unampenda Mungu. Una shilingi 1000 ambayo imechakaa, una 1000 mpya, ile iliyochakaa mpe Mungu, mpya iko mfukoni. Unasema unampenda Mungu. Never. Huwezi ukampenda Mungu kama msengenyaji. Never. Huwezi kumpenda Mungu ukawa mbea. Huwezi ukampenda Mungu ukawa ndio sababu ya watu kuondoka kanisani. Kuna watu ambao wananyamazisha hatima za watu kanisani. Na ndio maana unapokuja kanisani, angalia unakuja kutafuta nini? Ukuja kutafuta ushirikiano, umekuja kutafuta Mungu. Ukuja kutafuta ushirikiano na watu, umekuja kutafuta nani? Sisemi msishirikiane, ila nasema be careful. Be careful. Be careful. Ayubu 1:6, walipokuja mbele za Bwana na watoto wa shetani pia wakaja. Umauti wa kiroho manake nini? Namba 1 ni kukosa utembeo wa Roho Mtakatifu. Kukosa utembeo wa Roho Mtakatifu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ni ukiwa, ni tupu, na giza lilikuwa limefunika nchi. Sehemu ambayo ina giza ina mauti. Dunia ambayo Mungu alitengeneza ilikuwa imekufa, ilikuwa haiko hai. Na Roho wa Bwana akatembea juu ya uso, na Mungu akasema na iwe, na ikawa. Alipoanza kutembea Roho Mtakatifu, Mungu aliposema uhai ukawepo. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu hatembei. Roho Mtakatifu anapoacha kutembea maishani mwako, ukaanza kutembea na neno, umekufa kiroho. Yesu ambaye ni neno alihitaji utembeo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuwa hai. Miaka 30 Yesu Kristo alikuwa na huduma ambayo imekufa, imelala. Siku Roho Mtakatifu alipokuja juu yake. Mwaka huu naombi moja tu, Baba, sababisha Roho wako akatembee maishani mwangu, akatembee kwenye huduma, akatembee kwenye ndoa, akatembee kwenye uchumi, akatembee kwenye mahusiano, akatembee. Ndio ombi langu pekee, sina maombi mengine. Nina ombi moja tu, Baba, natamani neema ya Roho Mtakatifu na vipawa. Sina wewe Baba nyumba, ingawa tunajenga nyumba. Sina wewe Baba gari la pili, ingawa nataka gari la pili na walishanitabiria. Sina wewe Baba pesa. Nahitaji kitu kimoja tu, Roho Mtakatifu. Taarifa njema ni kwamba Roho Mtakatifu akitua kwako, fedha utakuwa nazo, nyumba utakuwa nayo, nguvu utakuwa nazo, amani utakuwa nayo, utulivu utakuwa nayo, na shetani utamweka chini ya miguu. Kwa nini tunafunga siku 21? Baba, nina kiu na njaa ya kuona utembeo wa Roho wako katika ndoa yangu. Roho wa Mungu asipotembea kwenye ndoa, ndoa itakuwa ni ngumu. Wengi mnafurahia pete. Pete ni kifungo. Kwenye Biblia kulikuwa hakuna pete. Watu wakishavishwa tu kipete wameanza kwenda kwenye mtandao. Wanawafunga leo, miezi miwili inayokuja wanawafukuza na pete zao. Ndoa sio pete. Ndoa sio cheti. Sio cheti. Kuna watu wana vyeti 7 vya ndoa. Alioa huyu akafukuza, akaoa huyu akafukuza, akaoa huyu akafukuza, akaoa akafukuza. Tangu nimeoa sijui mpaka leo cheti chetu cha ndoa kiko wapi. Sielewi kama kipo au hakipo. Tangu nimeoa sija kurudi kwenye picha za ile siku ilikuwaje. Sijawahi. Haiko kwenye picha za ndoa. Ila nayo picha ya neno la Mungu ya aina ya ndoa nayotakiwa kuwa nayo. Hiyo ndio inaniongoza.
Hiyo ndio unaifurahia. Mruhusu Roho Mtakatifu atembee mwaka huu. Na washauri, hii shule ya ufuasi wa Kristo sio darasa la kidini. Nilikuwa mimi ni mwalimu wa shule ya ufuasi wa Kristo miaka kadhaa. Siku moja nikawa nimeenda kufundisha kwenye ile darasa. Darasa langu likawa hakuna mwanafunzi. Kulikuwa kuna mwalimu mwingine alikuwa anafundisha darasa linalofuatia. Nikaamua kuingia kwenye ile darasa ambalo mwalimu mwingine alikuwa akifundisha, ambaye mimi nina uwezo kuliko yeye. Nikaamua kwenda kukaa siku hiyo kujifunza. Alipokuwa akifundisha akataja andiko moja, Yohana sura ya 5, wote ambao watakuwa makaburini atakapokuja watafufuliwa. Mungu akaniambia ndio huduma anayekuitia, nimekuita kwa ajili ya kufufua mambo yaliyokufa kwenye hatima za watu. Udhibitisho wa kwanza ulikuja ikiwa kwenye shule ya ufuasi wa Kristo. Nilishabatizwa na cheti. Ubatizo wako umekupa nini? Ubatizo uliobatizwa una tofauti gani na wale ambao wanaenda kuogelea na kuzamishwa baharini? Na Yesu hali akibatizwa, mbingu zilifunguka. Mbingu zilifunguka. Umebatizwa, mbingu zimefunga, bado hujabatizwa. Ile ilikuwa ni kuogeshwa, ilikuwa ni diving, not baptism. Tulibatizwa pamoja naye, siku ya tatu tukafufuka. Unabatizwa ambapo mtu amekufa. Sijawahi kubatiza mtu nikamtoa kwenye maji akaweka kama alivyo. Sijawahi. Una kazi na kubatiza, ukitoka una kazi. Dada mmoja alikuwa matatizo kifua, miaka nenda miaka rudi, tukambatiza, anatoka pumu kwisha. Pumu kwisha. Siku moja usiku baada ya kumhubiria jamaa mmoja amekubali, nikamwambia twende tukakubatize. Nikamchukua usiku saa 1 tukaingia baharini. Niko Zidas kipindi hicho. Tukaingia baharini mimi na yeye. Mimi nimekonda kuliko jamaa limejaa. Nilipomtumbukiza kwenye maji mbaa, ile namtoa namna hii, pepo wamelipuka. Nguvu za mwili, ana nguvu kuliko mimi. Roho Mtakatifu, ni nini kinaendelea? Tuko katikati ya bahari. Huyu jamaa ama atanzamisha aniue, ama anaweza akajiua. Roho Mtakatifu, niko peke yangu, huyu ni usiku nafanya nini? Roho Mtakatifu akamwambia, Robert, umeshabatizwa several times. Yesu Kristo alipobatizwa, Roho wa Bwana alishuka juu yake. Unaye Roho wa Bwana, chukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu tulia. Katulia. Tukiwa kwenye maji, unaweza ukaingia kwenye maji, umeacha dhoruba nyumbani ya ndoa, unapotoka dhoruba imetulia. Huo ndio ubatizo, sio cheti, sio tarehe, sio dini, sio cheti. Mnasherehekea vyeti, mmekufa. Hata leo hii ninapoenda kubatiza, nikiwamaliza wengine najitumbukiza. Roho Mtakatifu, hakuna mimi kunitumbukiza, wewe tena nitumbukize. Encounters are not singular, they are multiple. Encounters, kukutana na Mungu sio mara moja, ni mara nyingi. Sasa tulifanya kiapo cha ndoa, chukua nini tena, mkawapi tena? Safari imeenda mbele, imeenda mbele, sio kule mlikoanzia. Kuna mambo mmeshayaona, mnahitaji viapo vipya. Nimesema namba moja, unapolala, unapokuwa umekufa kiroho, ni udhibitisho wa ukosefu wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Namba mbili ni udhihirisho wa utembeo wa Ibilisi. Yeyote yule ambaye amekufa kiroho yuko chini ya himaya ya shetani.
Yuko chini ya himaya ya dhambi. Ndio maana kusema uongo ni kawaida. Kuwa na kiburi, tena unakitetea kile kiburi na nguvu zote. Uko tayari kukosa kazi sababu ya kiburi, kulinda kiburi. Kuna wanawake wako tayari kukosa ndoa sababu ya kiburi. Sababu anashindwa kusema mume wangu nisamehe, sikujua. Hawezi kusema. Amejaa umimi. Wanamdungunywa ngumi ya kwanza, sasa nipige kama wewe ni mwanaume. Wewe unafikiri unapambana nani mwanamke? Macho yako ndio ni mwanaume. Sasa kama wewe ni mwanaume, nipige, niue. Anakukaba na unamwambia kama mwanaume niue. Unafikiri haufi? Unakufa, tunakuzika na huyu mwanaume tunamtetea, mwaka mmoja katoka. Katoka. Kuna watu wanaingia jela mauaji, Roho Mtakatifu anawakuta jela, anawaokoa, anawarudisha barabarani, wanaanza kushuhudia watu wangapi waliwaua. Wakati waliouawa wameenda kuzimu. Mwambie jirani yako hicho kiburi kitakumaliza. Maliza hicho kiburi kabla hakijakumaliza. Kanisa lile halina upendo, kuanzia leo mimi siendi. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa mwanaume yule wa zamani mwenye mapepo. Hakuna ambacho kinaweza kanitoa kanisani. Hakuna kanisa ambalo naweza nikakimbia. Mungu akinipeka mahali, I stay. I stay. I stay. It's not pastor who saved me. Sio mchungaji. Namna gani ya kutoka katika umauti wa kiroho? Mwana wa Adam, je, hii mifupa inaweza kuishi? Bwana, mimi sijui. Tabiri. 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 Ni huduma ya kinabii peke yake ndio inayoweza kufufua mambo yaliyokufa. Kila unapokutana na huduma ya kinabii, ishara ya kwanza ya kutambua hii ni huduma ya kinabii ni yale mambo yaliyokufa yanafufuliwa. Kwa mkono wa nabii alitutoa Misri, kwa mkono wa nabii akatuhifadhi. Mwaminini Mungu mtadhibitika, waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Unaweza kumwamini Mungu ukathibitika kwenye ndoa, lakini usifanikiwe katika ndoa. Unahitaji prophetic grace. Watu kama sisi ambao nikisema neno ndoa yako inatulia. Watu kama sisi wenye upako wa kunyamazisha huyo mwanaume ambaye ni Idi Amini. Natamka katika jina la Yesu, kila ndoa iliyokuwa katika tufani, hiyo tufani mwaka huu inanyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kuna utumaini kwa wale ambao wameungamanika na walio hai. Kwa kuwa umeunganika na huduma hii, natamka ndoa yako haitakufa, itaishi katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya upendo, naachilia neema ya amani, naachilia neema ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Yule mke ambaye ambatani nawe, yule mume ambaye ambatani nawe, mwaka huu ataambatana nawe katika jina la Yesu. Ninatuma malaika wa Bwana kuwafukunyua popote pale walipo katika jina la Yesu. Nilikwenda sehemu fulani, ndoa zote ambazo zilikuwa kwenye kurukushani zikatulia, pamoja na wale ambao walikuwa ni maadui zangu mpaka kwenye meno, ndoa zote zilitulia. Nilivyoondoka miaka miwili baada, ndoa 8 divorce zilizotulizwa zimeungamanika na group ambalo huwa ninafundisha kliniki ya ndoa. Ninazungumza nini majira haya? Kama hujui kujitabiria, huwezi kutoka kwenye hali hiyo ambayo unaipitia. Kila mtu ni nabii wa maisha yake. Neno la Mungu ni neno la kinabii. Eneo lolote lile ambalo shetani Amekufunga. Nenda kakae na neno la Mungu. Ona Mungu anasema nini kuhusiana nawe. Shetani, imeandikwa katika masomo, nitakuwa ni kichwa na wala sio mkia. Natamka mwaka huu katika darasa hili, kama kuna mtu mmoja anayetafutwa kuwa kichwa ni mimi. Shetani, imeandikwa heri wawili kuliko mmoja, maana watapata thawabu ya kazi yao. Shetani, ndoa hii huwezi kuitangua, huwezi kuiharibu. Natamka ndoa hii mwaka huu ni amani na furaha. Anza kujitabiria. Neno la Mungu ni neno la kinabii. Petro wa pili 1:19-21. Kwa nini neno la kinabii lina uwezo wa kuleta uamsho? Namba 1, neno la Mungu ni Mungu. Unapolizungumza unamwachilia Mungu kwenye hiyo hali. Yohana 1:1-3. Hapo mwanzo kulikuwa na Mungu, na Mungu alikuwa ni nini? Ni neno. Unapopokea neno la Mungu unampokea nani? Mungu. Unaposema neno unamwachilia nani? Sasa wewe unaangalia Mungu mbinguni, uko wapi? Mbona huonekani Bwana? Huu ni mwaka wa 4. Anakushangaa. Nimekupa neno, mimi na neno ni wamoja. Chukua neno, lizungumze. Ukilizungumza umenifanya niingie kazini. Yeyote ambaye anabeba neno la Mungu na kuliachilia ni Mungu katika asili ya mwanadamu. Yohana sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Mbili, neno ni roho. Yohana 6:63. Maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Unataka kumwachilia roho wa Mungu katika utenda kazi, sema neno, sema neno, sema neno. Petro alikusanya watu wenye ukame wa kiroho, akaanza kuwatabiria, akaanza kuwanenea. Alipoanza kunena, roho wa Mungu akawaingia wale watu, lugha yao ikabadilika. Matendo ya Mitume 10:30, 44, 5 na 6. Neno ni nuru. Ukiona giza, chukua neno lirushe. Nuru hung'aa gizani na giza haliwezi kushinda. Yohana 1:1-5. Neno la Mungu ni nuru. Sehemu yoyote ile ambayo kuna giza, zungumza neno. Unaona kabisa ndoa yako sasa inakoelekea kule siko, anza kuzungumza neno. Ndoa yangu haitakufa, ndoa yangu itaishi, kutangaza safari za Bwana. Mume wangu hataambatana na wapumbavu. Imeandikwa chuma unoa chuma. Mwaka huu mume wangu ataambatana na watu wenye hekima, wenye kujenga ndoa, watu wanaona mbele. Mwili huu mwaka huu hautanipeleka kuzimu. Kila roho ya uchovu katika mwili huu mwaka huu naikatilia mbali. Anza kujitabiria. Neno la Mungu ni neno la kinabii. Kwa nini neno? Malaika ambao ni watumishi wetu hufanya kazi kwa kulisikia neno. Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103 mstari wa 20. Unaposoma neno, malaika wanaingia kazini. Unaposoma neno, malaika wanaingia kazini. Yesu aliposema imeandikwa, Biblia inasema na malaika wakaja wakamhudumia. Ile njaa ambayo Ibilisi anataka kuiondoa kwa mikate feki, malaika alileta mkate original. Mwaka huu malaika watahudumia katika jina la Yesu. Malaika wa Valley of Life ataihudumia ndoa yako. Kwenye masomo atakuhudumia. Kwenye kazi atakuhudumia. Kwenye biashara atakuhudumia. Siku moja nimeingia kwenye mtihani. Nimeamua kuishi maisha ya utakatifu. Zamani tulikuwa tunaiba mitihani. Sasa nimekataa kuiba mitihani. Nimegundua mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu haibi mitihani. Nikakaa mbele, kifua mbele, wa kwanza. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mwalimu aliyetunga mtihani. Wakanipa karatasi.
Swali la kwanza bila bila, la pili bila bila, la tatu bila bila, 50 bila bila. Section A hiyo. Fungua section B. Short notes. Swali la kwanza patupu, la pili patupu, la tatu patupu. Ah! Roho Mtakatifu, mbona hata kuniaibisha leo? Kuna nini? Nikawa natamani nirudi nyuma kisirisiri, nikakae katikati ya wenzangu ili ile timu ya zamani tupae pamoja. Nikakumbuka atakapokuja huyo Roho atawaonyesha, atawafundisha, atawakumbusha. Roho Mtakatifu unasemaje mahali hapa? Akanipa formula. Andika A B B A B B A B B A B B A B B. Section B najibuje? Hii ni kuandika, hii si ya kugesi kama tulikotoka. Robert, uliwahi kusoma kitu fulani, unakielewa kile kitu. Kile kitu, ili swali jibu kama kile kitu. Nikaanza kushuka. Nimefaulu. Nimefaulu. Nikikwambia hakuna mtihani naweza kaingia nikafeli, you better believe me. Nimewahi kupata mtihani 100, mwalimu akakasirika. Masters. Hakuna ambaye amewahi kupata 100 hata 50. Swali lake. Mimi nikapata 100. Mwalimu akanikasirikia. What are you telling me? Nimewahi kufaulu mtihani ambao sijasoma. Nimeingia kwenye mtihani pa swali la kwanza patupu. Masters hiyo. La pili patupu. La tatu patupu. La nne patupu. Hii inakuwaje? Roho Mtakatifu akaniambia angalia kichwa. Nikaangalia kichwa. Angalia tarehe. Nikaangalia tarehe. Wamekosea. Huu ni mtihani unatakiwa uje kesho. Wa kesho Ndio wamenipa leo Sasa nimefanya hivyo makusudi. Soma maswali yote. Nikasoma maswali yote, nikaweka kichwani. Nilipomaliza ngenge ngenge ngenge. Ni nini? Umenipa mtihani gani huu? Sorry, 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 sorry. Kachukua mtihani akaniletea siku hiyo. Nilikotoka pale nimeshasoma maswali yote. Kwa sababu yeye hawezi kwenda kusema kwa sababu yeye alikosea. Kesho nakuja nadunda kwenye mtihani. I have so many stories of passing exams. So many stories of which you won't believe. If I tell you. Hiki kichwa hakifeli mtihani. Asa mtakao kwenda wala msihofu nyinyi cha kusema. Saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu atawapa cha kusema. Mimi nikiendaga tu wanaandaa domo langu tu. Hata nilipokuja kwenye ibada kama hii, nimeshaliandaa domo langu, Roho Mtakatifu aweke maneno tu. Kwa hiyo ukiona nakanyaga maeneo yako, usiseme umeniambia, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Unajuaje uamsho namba 1? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kila uamsho unaleta kiu ya utakatifu. Namba 2, utajuaje uamsho? Tufanye nini ili tuweze kumpokea Yesu? Tubuni, toba. Uamsho huwafanya watu kubeba roho ya toba. Kuna majira mengi sana katika maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye ni mgumu. Nature yangu ni nature ya ugomvi. Dakika moja tumeshatoana meno. Hayo ndo maisha yangu tangu utoto. Namshukuru Mungu amenipa neema kuzungumza kwenye madhabahu. Nje ya madhabahu siwezi kuzungumza. Sentensi mbili nimeshawaka moto. Sentensi mbili kaka tayari mimi na ngumi 13 zimeshafanya nini? Zimeshakujia. Kwa nina asili hiyo ndani ya moto. Lakini wokovu umenisaidia. Sasa hivi na kitu ndani, ninapofanya kosa kwa mtu, I can't sleep. I can't. I can't. Huwa nashangaa watu wanakuwa waovu kiasi gani? Nashangaa. Nashangaa. Uovu pekee nilionao ni kukuambia ukweli. Mimi sijui kuficha. Ukiwa mpumbavu utakwambia wewe ni mpumbavu. Wewe ni mjinga, wewe una kiburi. Mimi huwa nasema ukweli. Lakini ile kwamba amefanya kitu fulani sasa nimkomeshe, hiyo kitu I don't have that capacity. I don't have that capacity on my inside. Toba. Toba. Toba.